Huyu nimezaliwa mwaka 1980 na nilikuwa nasoma shule ya msingi Kaluta. Kuanzia darasa la kwanza hadi la saba niko Kaluta, na nilikuwa nasoma. Nilipofika darasa la sita, kuna mwanafunzi mwenzangu alikuwa anakuja pale, yeye alikuwa ni mtumiaji wa bange. Anakuja anatuchukua kaka, tutatoroka shule, tunaenda pembeni, anavuta, anatuvutisha moshi mmoja mmoja, moshi mmoja mmoja. Hatima yake na mimi bange ikanikolea zaidi, nikawa naenda kwa pusha wa bange, nanunua bange, navuta hadi kufikia mimi kumaliza darasa la saba nikiwa navuta bange. Nilipomaliza darasa la saba nikiwa navuta bange, matokeo yakatoka nimefeli. Nikawa sasa nimejiona nimefeli. Baba akaniambia, vipi nikulipie pesa uende shule kuendelea kusoma? Mimi kusema kweli nilikatalia baba yangu, nikamwambia baba, wewe niache tu, nitakuwa nafanya biashara zangu zingine. Ila kumbe hizo biashara zenyewe sasa zikawa ni biashara za bange. Nikawa nasafiri naenda vijijini na marafiki wengine ambao walikuwa hawana ushauri mzuri, naenda kununua nao bange, nakuja nauza bange, navuta. Ikafikia kipindi ikaingizwa hadi kwenye pombe na marafiki hao hao, tunaenda kijio cha pombe, tunakunywa pombe, navuta bange. Haikutosheka hadi hivyo, nikaendelea na uvutaji wa bange vile vile. Nikaa nachukua mwanamke tu wa vilabuni, naogota tu mwanamke wa vilabuni, nakaa naye nyumbani. Nikaa naishi na mwanamke huku navuta bange na kunywa pombe kama kawaida. Nikapata mgeni, huyo mgeni alikuwa ametoka mikoani, amekuja kurangua bange sehemu ambapo tulikuwa tunaishi mkoani kwetu. Alipokuja pale ule, alipokuja yeye yule alikuwa anatumia bange yule jamaa, anavuta unga. Anakuja pale na majiji yake anaweka kwenye meza, mimi namwangalia tu anavuta, mimi ninavyomwangalia ananiambia, ana Ibra, vipi uvuti? Mimi nikasema mimi sivutagi. Akaendelea hivyo, lakini siku moja moja mimi nikawa namuibia kajiwe, naenda kutafuta marafiki wengine ambao wanautumia, naambia tengeneza, anatengeneza. Anavuta, mimi napiga meshi miwili tu, afu nawaachia wanavuta. Tukaenda hivyo, unga ukanikolea zaidi sasa. Nikawa navuta sasa unga kimya kimya, huku mwanamke ninaoishi naye hafahamu, wala mama yangu mimi hafahamu, wala babangu hafahamu. Lakini mwanamke sasa akawa ananigundua, kwa sababu nilikuwa nikivuta bange sisinzii, unaona. Lakini sasa akawa ananiona sasa nasinzia, hata akiutaka unyumba ninakuwa sina time naye wala muda naye. Nikifika tu mimi kujilalia, naambia nimechoka. Lakini sasa anauliza, nimechoka, umefanya kazi gani? Mbona hujafanya kazi ngumu ya aina yoyote na wewe ni muuzaji wa bange? Sasa wewe umechoka kwa kazi gani? Naambia niache tu bwana, mimi nimechoka. Hivyo hivyo. Lakini ipo siku moja alikujaga, kwa sababu yule mwanamke aliwe kuishi mikoani na yeye anawafahamu wavutaji wa unga jinsi walivyo. Na kwa sababu kuna kaka yake alikuwa naye anavutaga unga, ashafariki. Akaona mbona hii style anaoenda huyu mwanaume wangu mbona kama ya marehemu kaka yangu, na yeye ashafariki kwa matatizo kama haya ya unga, kwa sababu aliwahi kwenda kuiba, akakamatwa, akapigwa, akauawa katika mambo yake ya wizi. Mimi yule mwanamke kila akiniambia unavuta unga, mimi namkatalia kabisa. Tena nakuwa mkali kabisa, na hadi mwenyewe na sometimes anaogopa kuniuliza. Hadi siku moja nikajisahau katika mambo ya uvutaji, mfukoni mwangu nikaa nimeweka kama kete tatu hivi za unga ziko kwenye mfuko. Sasa yeye si ndio mwanamke anakuwa anafua nguo zangu mimi. Siku hiyo katika kufua, mwanamke kabla hajafua anakuwa anapapasa mifuko kuangalia labda kuna wembe au kitu gani cha ncha kali labda kitakuja kumuumiza. Kutoka kupapasa akakuta kama kete tatu hivi. Mimi narudi nyumbani namkuta kwanza mwanamke kwanza analia. Namuuliza vipi, akamwambia wewe fulani, si ulikuwa unanikatalia kabisa kama uvuti unga kweli. Hii ni nini? Mimi nikawa mkali, nikamwambia bwana, huo sio unga wangu mimi, huo ni unga wa rafiki yangu, alinipa tu nimshikie, nikajikuta nimesahau nimeweka mfukoni. Ila nilipokuja kujigundua, kwanza kakangu alikuja Alipokuja kaka yangu akanikuta ninaishi na yule mwanamke, akaniambia mbona unaishi na huyu mwanamke nakana umemridhia, umempenda? Nikamwambia ni kweli nimemridhia, nimempenda kaka. Akasema basi hamna tatizo, acha mimi nikuoe. Kweli kaka yangu akanitolea mahari, akanioea yule mwanamke. Nimeishi naye, kakaangu hakuchoka, akanifungulia hadi duka yani kubwa tu la maana. Kakaangu kweli akashika safari akasafiri zake, akaniacha na mke wangu. Alivyoniacha na mke wangu, sasa mke wangu mimi kama nimemweka dukani, yeye ndio muuzaji, mimi ni mtu wa kwenda kuuza mabangi vijiweni huko. Sasa mimi nilikuwa nikikosa hela huko, nakuja dukani. Nafika nachomoa 20,000, naenda kuvuta unga. Ikinishia narudi tena nachomoa 30,000. Basi duka lilienda hivyo hadi dakika ya mwisho duka likafilisika kabisa. Lilivyofilisika kabisa hadi frame za duka zenyewe zote nikauza, nikachapa bei. Hapo mke wangu ndo akagundua kweli huyu sasa hivi mume wangu anavuta unga. Akanaambia wazazi wangu mimi, bwana mume wangu mimi anavuta unga, hata unyumba nakuwa kama vile namlazimisha. Hata zile nguvu alizokuwa nazo mwanzo inakuwa tofauti na sasa hivi, kwa sababu mlevi wa unga anajulikana kabisa, akivuta unga yani anakuwa hana nguvu kabisa. Baba kila kiniambia mimi nakuwa mkali kweli kwa mzazi wangu. Mama kiniambia ndo kabisa sisikii la jini wala la jabari. Naambia achana na mimi kabisa, mimi sivuti unga wala nini. Ikafikia sasa kipindi sasa wanasikia matukio mitaani. Mara nimeiba shuka za watu, mara nimemniga mtu, mara nimeenda kwenye magari na ni mchomoaji wa magari. Kesi zikawa hapa na hapa, ilikuwa ipiti wiki mimi bila kufika kituo cha polisi. Ila mke wangu hakuchoka, ilikuwa kila kesi nikipata lazima aje kituoni kunichukulia zamana mara hivi. Hadi ikafikia kipindi nikapata kesi, niliiba turubali hizi turubali hizi zikiwa mpya kabisa, nikaenda kuuza, lakini kumbe mwenye nalo anazijua alama yake, akaziona zile turubali, akamfuata yule aliyomuuzia, alokuuzia ni nani, akanitaja mimi. Hatima yake nikaja nikavuta kama kawaida. Umeona? Nikaa navuta zangu bange. Nikizunguka kijiwe cha nani wa unga, bwana vipi mwanangu, njoo bwana. Nafika pale kuwasalimiana, piga hata mbili mwanangu. Na mimi kweli, kwa sababu mlevi wa unga akitaka kukuingiza wewe kwenye unga, hata kama una mia ana uwezo wa kukuvutisha. Ila gari likishawaka tayari anakuwa na achana na wewe. Hakuvutishi tena, kwa sababu anajua huyu gari limeshawaka, utabidi utafute mwenyewe sasa. Gari likawaka tena kwa mara nyingine. Nikaa ni mtu wa matukio. Heka heka ya hatari, mara niwasikia familia nimekamatwa huko, nimepigwa sana. Mama pressure zinapanda kusikia mimi nimepigwa, kwa sababu mama yangu mimi hakuzaa watoto wengi, alizaa watoto wachache sana, watoto wawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebakia kama yani tuseme ndio mboni yake ya jicho, sababu mkubwa wangu mimi haishi hapa, anaishi mbali huko nchi za watu huko. Sasa akaona mimi sasa ndio naharibika. Kwa hiyo mama alikuwa akisikia tukio wa fulani kafanya hivi, hawa mama pressure inapanda, mke wangu leo anakuja panda teremka. Hadi ilifikia sasa mke wangu akachoka, hata akisikia niko kituo cha polisi, mke wangu haji, chakula haleti, wala afiki hata kufika kabisa. Na kata ile alikuwa ndo mstari wa namba moja, alikuwa asikia niko lock up, chakula ataleta, kunichukulia zamana, atachukulia kunichukulia zamana. Umeona? Tumeenda hivyo ikafikia sasa hadi nikapata bosi ambaye alitoka Dar es Salaam akaja mikoani kwetu kule Kigoma, akapata bosi. Huyo bosi sasa akawa ananipa sasa kazi, nauza sasa. Nikawa sasa na mimi ni muuzaji wa unga kama mzungu sasa. Adaka kazi kwa bosi, nauza kama kawaida kazi hizi zile nini, eka eka kama polisi ningekamatwa, lakini bosi wangu alikuwa mstari wa mbele, akisikia nimekamatwa haraka sana anakuja pale kuja kunichukulia zamana. Kesi inaenda hivyo hadi kesi inakuta inakwisha, naendelea tena kuuza tena maunga yake hayo. Umeona, nimeenda nauza hivyo huku navuta nauza navuta nauza. Kwa hiyo hadi hatimaye yake familia ilikaa chini ikajidiscuss, wakaona kabisa mimi napotea, mwelekeo unaoelekea sio mwelekeo mzuri. Na vile vile kakangu alivyokuja akaambiwa mwendeleo wangu, na kweli akaja kuangalia afya yangu alionikuta naye, ni tofauti na jinsi anavyonifahamu yeye. Umeona? Kakangu roho ilimuuma sana hadi machozi yalimtoka. Kwa hiyo kakangu aliongea na watu ambao wanaishi Dar es Salaam ambao ni marafiki zake. Marafiki zake walimshauri, akamwambia bwana, kama mdogo wako atakayeendelee vizuri na wewe na afya yake vizuri, unatakiwa umlete Sober House ambayo anaweza kulipata recover. Kwa hiyo kakangu hakuchoka kweli, alinipigia simu baba. Baba akaja akanifahamisha, tukafunga safari kutoka mkoani kwetu huko Kigoma hadi Dar es Salaam, Dar es Salaam hadi Soba. Kwa hiyo hadi dakika hii niko Soba na kama miezi 8 sijatumia unga na afya yangu iko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama sala hivyo, kama hivyo tunasali sana, umeona. Kwa kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba natoa ushauri kwa wazazi wale ambao wanaozaa watoto vizazi vipya hivi, hichi kizazi kipya, na ambao wako mitaani ambao wanaotumia wazazi wetu, naomba ushauri hawa vijana wetu, kama wanawezekana, inabidi muwalete Sober House, watapata nafuu ya kweli ambayo ni nafuu ambayo ya uhakika. Alafu na vile vile wazazi wetu wawachunguze watoto wetu kwa makini. Hata mimi wazazi wangu kama angekuwa wamenichunguza toka zamani, wala nisingefikia huko. Kwa hiyo wazazi wangu mimi hawakuwahi kunichunguza, walikuwa nasikia sikia tu habari wanapuuzia tu. Kwa hiyo nawaomba wazazi muwachunguze watoto zenu ambao hao wadogo wadogo hao makuzi hao wanaokua hawa, muwachunguze vizuri mwenendo wao wanaokwenda. Vivyo na washauri vijana wenzangu, muache kutumia kabisa huu ulevi wa madawa ya kulevya. Yaani msithubutu kabisa, kwa sababu sio ulevi mzuri. Ni ulevi ambao unaufilisi binadamu na unakupeleka katika maisha mabovu. Hatima yake unaweza kuangukia kifo au kwenda jela. Umeona bwana. Kwa hiyo nawashauri, ushauri wangu mimi, muache kabisa kutumia haya madawa ya aina ya kulevya.